Naitwa Benson Ndiege, ni mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kuwajulisha Watanzania wote kwamba kutakuwepo na siku ya ushirika wa akiba na mikopo ambayo tunasema International Credit Union Day mwaka huu, na itafanyika mkoani Mwanza. Haya ni maadhimisho ya 74 kidunia. Katika mwaka huu maadhimisho haya tutaanza tarehe 16, yatakwenda mpaka hiyo tarehe 20 ambayo ndio siku ya kilele. Tarehe 16 tutakuwa na jukwaa la kina mama ambao wako kwenye vyama vya akiba na mikopo SACCOS, lakini pia na wengine ambao wangependa kupata uelewa na elimu kuhusu ushiriki wa kina mama kwenye vyama vya akiba na mikopo. Niwaalike wanaushirika wote, kwanza kwa kuanza na wanaushirika kwa maana kwamba wa vyama vya akiba na mikopo SACCOS, kwa sababu hii ni shughuli yao, wanatakiwa kushiriki. Tuna vyama ambavyo vimepata leseni takriban 700. Tunaamini kabisa kwamba mwaka huu itakuwa ni mwaka wa kihistoria kwamba vyama hivi vyote vitahudhuria, kwa maana ya kwamba viongozi wao, lakini pia na wanachama ambao wataweza kufika. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kualika hata wanachama wa vyama vingine, kwa sababu unapoongelea SACCOS, wanaokopa na kufanya zile shughuli sio ni wale wale ambao ni wakulima, kwa hiyo wako kwenye vyama vya mazao, ni wale wale ambao wako kwenye vyama vya mifugo, ni wale wale ambao wako kwenye vyama vya nyumba na vyama vingine. Kwa hiyo wanachama wa vyama vya ushirika wengine ambao labda hawako moja kwa moja kwenye SACCOS, nao wanaalikwa kushirika na viongozi wao pia.
Mbiu ya mwaka huu ni imarisha uwezo wako wa kifedha wa siku zijazo kupitia ushirika wa akiba na mikopo. Karibuni sana.